Acha nikushow. Unacheki security wa prezo.
Orezo.
Security wa prezo. Unajua huyo mtu anakuanga mbaya. Huyo mtu anaonanga risasi mpaka ikiwa haijapigwa.
Hiyo ni kazi amesomea.
Ni kazi amesomea. Sasa kama huyo ni president wa Kenya na wa US.
Hiyo inaweza kuwa mbaya.
Ama wawili wa Kenya.
Ama wawili wa Kenya. Sasa wacha watano, wawili ama watano. Imagine tu wa US. Unajua bodyguard wa Obama, siku yenye Obama aliingia kwa nini?
Obize.
Kwa kiti. Ilikuwa 20
20.
21.
hiyo mwaka aliingia. Si bora aliingia.
Yeah.
Hiyo time aliingia. Unacheki bodyguard wake hakuangi mtu. Ni wa kutengenezwa.
Na machine.
Hapana, ametengenezwa tu na mtu. Alizaliwa tu kama kawaida. Si hata wewe ni kutengenezwa, ulitengenezwa. Ulitengenezewa kwa tumbo ya mama yako.
Najua mama ya huyu.
Unamjua? Sasa
Mabeshte.
Sasa huyo sasa security huyo. Siku ya kwanza yenye Obama aliingia, wakaenda na yeye. Obama hakuwa anamjua, yeye ni kupewa, alipewa akaambiwa huyu ndiye atakuwa anakuwekea security.
Kama huyo unajua kwa security.
Sasa jamaa hakuwa anaongea, alikuwa amekaa tu hivi kwa gari. Obama akaona huyu mzee ananibeba aje. Mbona haniongeleshi?
Ananionyesha.
Na media president.
Na mimi ndio namulipa.
Jamaa Obama akamwambia, unajua sasa alikuwa anaongea Kizungu.
Yeah.
Akamwambia, hey you there. You think you baddest you? Do you know I am from Kenya? Where the baddest people come from. Show me what you can do.
Ndio ni Obama.
Unaongea kaa yeye. Hata nimeshtuka.
Kweli. Na ninaambianga niko na nyota.
Unakaa ki Obama keupe.
Sasa hebu acha niweke suti vizuri.
Hadi kakoti, sinikaa kare ka Obama.
Bado natafuta juu. Sasa wakaenda wakasimamisha gari
Hata juu.
Yeah.
mahali reli hiyo inapitia. Obama akaanza kushtuka. Na anasikia kuna gari ya moshi imekuja. Bado security amekaa hivi. Venye gari ya moshi ilikaribia hivi, jamaa alifungua mlango akapiga gari ya moshi teke ta! Ikaanguka huko.
Yeah?
Kutoka hiyo siku Obama hajaiongelesha huyo security tena.
Hata fai kuongea.
Akapiga teke.
Akapiga teke.
Taichi, hiyo ni Taichi. Huyo ikosi alikuwa Mchina.
Si hakujajulikana anakuanga mnini, juu hata Obama akipeana hiyo story alikuwa anaongea ni kama mtu haamini.
Kwa security alikuwa IDP.
Inaitangwa disbelief. Ali disbelief.
Sasa huyo security akaulizanga Obama swali moja.
IDP, disbelief.
Question.
Na wewe kwani wewe ni mnoma design gani?
Walimuongelesha lugha gani?
Alimuongelesha Kizungu.
Hebu ongea hivyo. Sema na Kizungu.
Hebu kuja.
Alimuuliza, you, how dangerous are you? How poisonous are you? Obama akasema, you see where I come from. Sasa ni Kenya. I come from Luoland, Wajaka. My grandfather had a twin sister who was married to a foreigner. They used to beat my foreign and they were not feeling anything. Let me tell you, even if I am a foreigner, I am a foreigner here, but I'm still a foreigner there. So I am a foreigner squared. I can foreign you.
Oh, ni yani huko na huko mapacha.
Venye alisema I can foreign, kukaanza kunyesha.
You are foreign.
Foreign.
Foreign. Nimeipata.
Hakuwa na mwavuli.
So kwa gari.
Walikuwa kwa gari.
Mwavuli hata hange use.
So foreigner. Foreign.
Foreign. Rainbow.
Juu alikuwa amevaa shati ya rangi gani?
Reinforcement.
Unajua venye huyo security alisikia hivyo?
Security nje.
Aliresign kazi. Akaquit. Akaanza biashara nyingine ya kuuza mitungi.
Ya gas.
Pana ya maji.
Maju. Uko Amero.
Ohio.
Hakuna kiozo.
Security.
Saa hii Kula kwa maadhi. Pale kwa kibandaski.
Ah, huo hapa juu.
Eh, ni kurisk.
Ah, yaani mimi niliona hiyo.
Hiyo place sasa ni dirtified.
Mzee
Yaani hiyo place haibambi.
wewe unasema aje?
Umepata?
Si tumeenda hapo juzi na Jonte.
Mm? Mm. Jonte mmoja huyu.
Tumeingia hapo ndani. But mimi nakasikizia na shindo. Ai, mbona environment imechange hivyo?
Mm.
Tukaenda tukapata maadhe hapo. Wanajibonda chapati na maharagwe mingi. Na nikaona huyu hajaweka hata pilipili. Jonte akaniambia huyu either ahare aendeshe ama afure tumbo.
Stomach ache.
Mm.
Mm.
Hata hatu kukaa sana.
Mm.
Not long time.
Akaamka.
Mm.
Guess what? Tumbo ilikuwa inatoshana hivi. Mimi venye niliona hivyo, nikajua mimi siwezi itisha maharagwe. Ilibidi tuitishe nini? Ugali na nini? Na moyo.
Mm?
Hoteli.
Kwa
Bana.
Moyo.
Lakini tulikuja kujua baadaye kumbe maadhe si ati alikuwa amefura tumbo. Ni venye alikuwa na mimba.
Pregnancy.
Alikuwa pregnant. Sasa vikombe zikaanza kupasuka.
Mhm.
Plastic.
Vikombe.
Yeah.
La.
Zilikuwa zimechotwa kutoka kwa tank.
Tankia nini?
Tanki ya mafuta.
Mafuta.
Yeah.
Yeah.
Mafuta ya?
Si mafuta ya nini? Ya mitungi. Hizi ni mitungi ya ugali.
Sosa.
Yeah?
Sosa.
Zizi ya nini? Ya fertilizer.
Mafuta eh?
Fertilizer.
Ah, wewe acha kutupima wewe. Hizo story gani sasa umeanza kutupigia?
Hebu leta njugu.
Hebu leta njugu wewe kwanza. Hizo story gani umeanza kutupigia na ndo tumeanza tu jaba saa hii.
Man. Si ndio wanatafuta njugu bana.
Ama najua uliingiza kitunguu hapa.
Mm.
Hebu kwanza niume kitunguu kiasi, eh?
Nashikisha na kitunguu. Nashikisha na kitunguu.
Eh, uko kagenje ujai?
Wewe kwani hujai kishikisha na kitunguu wewe?
Uko legit.
Hebu leta njugu.
Uko legit dead. Mm. Sasa unacheki Oxo, unacheki tuko high school.
Mm. Mm.
Unajua nishai nini? Nishaambia.
Mimi hata nikwambie, eh?
Nishai
Achana na kitunguu.
Mm.
Huyu nikaa hajaishikisha na mafia lizard. Ushaishikisha na mafia lizard?
Eh, udu tudogo twa black udu.
Eh.
Mm.
Unasemaje na maembe?
Au naweza taka utest mafia lizard ama nini ama hizi shells za mayai ya kuku. Unajua inakuanga na calcium.
Ah. Eh.
Ah, ni kusema unacheza eh.
Zuko legit dead.
Kwani hapana.
Mm. Mm.
Mm?
Ati high school?
Ati ulikuwa unasema high school?
High school
Mm.
unajua nishai Prince alinishikanga nikivuka fence.
Mm. Mm.
Nikienda kushika jaba.
Mm.
Akanipeleka kwa ofisi yake. Akanifungia.
Mhm.
Tukitoka hapo, mimi ndo alikuwa ananiita saa.
Mm. Wengi.
Juu Kenya nilidu.
Ulijaza?
Juu Kenya nilidu hapo ndani, guess nilidu nini?
Nini?
Wewe guess tu. Hata mimi sikumbuki.
Hiyo ni mbaya.
Acha hiyo.
Mm. Mm.
Mimi nikiwa form 3 nilikuwa na muda wa mawe.
Mm. Eh.
Kakuja kwa class akatufunza. Kumaliza akaanza kutuuliza any question. Mimi nikajua wewe nitakuuliza kitu hujui.
Mm.
Nikamuuliza, why is grandmother?
Mm. Mm.
Akaniambia come up again. Nikamuuliza, why is grandmother?
Hiyo ni mbaya.
Why is my grandmother?
Hiyo ni mbaya.
Hiyo kizungu ni ngumu, hata yeye sijibu, alijibu.
Si alisema hajui.
Sasa wewe unasema hivyo, unacheki mimi venye niliingianga form 1 hivi.
Mm. Kidato cha kwanza.
Form 1 first week.
Mm.
Tulichukuanga basi ya shule. Tukaenda nayo tao. Tukaanza kubeba kupiga maskudi huko. Usikii hiyo pesa ndio ilitulipia school fees kutoka form 1 hadi form 4. Tulikuwa na mamuri wangu wenye tulikuwa na wao.
Ha?
Basi mlikuwa mnachukua aje?
Basi. Sasa tulikuwa tunaenda tunachukua mahali imekangwa tunaenda.
Aje.
Aje. Na gate imefungwa.
Mm.
Gate.
Eh.
Hatukuwa tunapitia kwa gate.
Wanapitia?
Tulikuwa tunaichukua juu tunapitishia kwa fence, alafu sasa tunaruka fence tunaenda nayo.
Oh, mnainua hivi juu, mnakaingia fence na kurudisha.
Yeah. Yeah. Kurudisha.
Mm.
Kurudisha kuna time tulipita na fence but hawakujua.
Mm. Mm.
But tulikuwa tuna prefer tunainua tena tunarudisha tu.
Ya, hiyo ni idea.
Mm, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Tulikuwa tunatoa mahali inaekangwa, tunasukuma tu hivi tusigurumishe.
Mm. Eh.
Alafu tunaenda na hapo chini tunaishtua inaguruma.
Nani alikuwa ana drive?
Mm.
Eh?
Nani alikuwa ana drive?
Nani alikuwa na drive? Tulikuwa tunaiweka free.
Ah, inajiendesha?
Hapana.
Mm.
Kuna mtu sasa ako kwa steering lakini iko free. Ikifika mahali ikose kuenda tunatoka tunasukuma tu.
Mm. Conductor alikuwa nani?
Conductor.
Eh.
Conductor. Ni mimi.
Mm. Na mlikuwa mnabebea stage gani?
Aha.
Stage.
Mm.
Eh.
Tulikuwa tunabebea Tunabebea dodoli.
Mm.
Ah?
Dodoni.
Dodoli wewe ulisomea nini hapa?
Eh?
Wewe ulisomea Machakos. Machakos kwani kuna dodoli?
Ebu, skodi moja ilikuwa inakunywa mafuta ya ngapi?
Skudi moja. Skudi moja ilikuwa
Hiyo basi ilikuwa inabeba watu wangapi?
basi ilikuwa inabeba watu 127.
Eh.
Steering wheel iko side gani? Iko side ya right ama ni left?
Eh.
Lakini basi ilikuwa inakunywa mafuta ya 60,000.
Eh?
Skodi moja.
Kwangu wanabeba watu na pesa ngapi?
Sisi sikuwa tunalipisha 30 30.
Kwani ni ndege? 30.
30 30 na unaweka 60,000.
Eh.
Ah, hata kutubeba ujinga wewe kwenda kule na hizo story zako za ujinga wewe.
Wewe sasa. Ukikuja na story nyingine.
Wewe ni watu gani hizo?
67 inatoka wapi?
Eh.
Ai, kwani hamkuwa mnataka njugu?
Na ni dada dada.
Ah, wewe kwenda na majibu zako.
Kama njugu, acha nitafute maembe.
Mimi nimesikia story yenu.